Mpendwa ambaye umebarikiwa kwa njia moja ama nyingine, sauti hii ama mafundisho haya kufikie, ningependa kwa unyenyekevu ni kusalimu hujambo. Hapa tuko na ndugu wenzangu ambao ningependa waweze kukusalimia pia na wajitambulishe. Lakini kabla ya hayo, wacha mimi kwanza nijitambulishe kwako, nikwambie kwamba mimi naitwa Kimtai Bernard, mkazi wa eneo la Nakuru na Mwadventista mwana matengenezo. Ningependa nimpishe ndugu wangu mahali hapa pia naye aweze kukusalimu. Karibu ndugu.
Asante. Wapendwa katika Kristo, natumai muko salama, muko heri wa afya. Kwa hivyo kwa majina naitwa Ezra Langat, ama ukipenda Mtumishi Ezraa, kutoka upande wa Olenguruone, kanisa la Wana Matengenezo. Kwa hivyo karibuni sana kwenye study yetu na natumai ya kwamba mtaweza kubarikiwa. Asante.
Karibu. Pia mahali hapa niko na ndugu yangu ambaye ningependa pia aweze kukusalimu. Karibu ndugu.
Asante. Ujambo mahali popote ulipo, kwa majina naitwa Cheruiyot Yegon Harrison kutoka upande wa Keringet. Karibuni kwenye uchambuzi wa Biblia ya siku ya leo. Asante.
Kwa hivyo wapenzi, ningependa kwa unyenyekevu tuweze kupata dua ili tuongozwe na Mungu tuweze kuelewa fundisho lililo mbele yetu. Na tuombe. Muumbaji mfalme uliye juu mbinguni, tuomba msamaha kwa yale yote ambayo tumeweza kuwa tumeyatenda kinyume na mapenzi yako. Tubariki katika mafundisho haya, mbariki mtazamaji aweze kuelewa, na ili pia iweze kuleta mabadiliko mengi juu ya maisha yetu na hasa matengenezo ya kweli ya kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Tunapojifundisha fundisho hili la kujua kanisa ni nini, Mungu tuongoze nasi pia tuwe miongoni ambao ya wale ambao watajifundisha. Ni ombi letu katika Kristo aliye mwana wako na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Ndugu Cheruiyot,
Yeah, naam.
nimefurahi sana kuwa pamoja nanyi katika makambi haya na zaidi ya yote pia ili tujifundishe mengi. Labda tu pia kwa ndugu wetu hapa, kama tu vile tu mtazamaji anatuona popote alipo, tumesema sisi ni Waadventista wana matengenezo.
Naam. Naam.
Jambo hilo tunaposema wana matengenezo, nilifurahia maswali mengi ambayo mmeniuliza na mkataka sana tuweze kuthibitisha tunamaanisha nini tunaposema sisi ni kanisa la Kiadventista la wana matengenezo. Na basi sio siku ingine, lakini ni sasa hivi nitaweza tu kuwajibu maswali ambayo mmeweza kuuliza kwa ufupi tukitumia Biblia. Tunataka kujua kanisa la Mungu ni gani ama kanisa ni nini? Hapo ndipo tuko. In fact swali ni kanisa ni nini? Tutasoma kitabu cha Timoteo ni wa kwanza 3:15 ili mtazamaji nawe uweze kuambatana nasi katika mafundisho haya. Fuata Biblia yako mle ulipo ili isije ukasema siku moja ulisikia fulani akisema. Ni hatari. Kwa hivyo nataka Biblia hiyo inene. Kwa hivyo tutasoma Biblia ya Kiswahili.
Timotheo wa kwanza 3:15 inasema ya kwamba lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa ya Mungu aliye hai, nguzo na msingi ya kweli.
Naam. 15. Naam. Amina. Kwa hivyo ndugu, kama vile mlivyouliza ni kwamba je, mbona sisi tunajiita Waadventista wana matengenezo na ilhali tuko na kanisa ambalo ni la Kiadventista?
Amen.
Wengi wamedhani kwa muda mrefu kwamba unapokuwa Mwadventista lazima uwe chini ya mfumo la General Conference ambalo linaongozwa sasa hivi na Ted Wilson. Lakini je, sisi tunaposema sisi ni Waadventista wana matengenezo, ina maana kwamba kuna mambo ambayo tunayatengeneza. Hebu tuende kitabu cha Isaia 58:12. Kuna jambo ambalo ningependa tupate pale. Msomaji, ukifika pale kwa Biblia ya Kiswahili utalisoma.
Aha. Isaia
58:12.
Inasema ya kwamba 12, na watu wako watapendaje mahali palipokuwa ukiwa,
Rudia pale, watu wako.
na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa.
Asante.
Utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia ya kukalia.
Asante. Kwa hivyo hapo kuna mtu anatajwa pale, atapajenga palipopomoka, alafu tena ataitwa basi mtu huyo. Ina maana kwamba kuna mahali ambapo pamefanya namna gani? Pamebomoka na inataka mjenzi. Kwa hivyo tumejifundisha kwamba kanisa ni msingi na nguzo ya kweli. Paulo anamwambia mtumishi Timotheo kwamba nikikawia upate kujua jinsi ambavyo kanisa inastahili kuenenda, na kanisa akamwambia kanisa tabia yake ni msingi na ngome, msingi na nguzo ya kweli. Kwa hivyo tunaposema sisi ni kanisa la Kiadventista, kanisa la Kiadventista wana matengenezo, tuna maana kuna mahali ambapo pamebomoka na panastahili kujengwa upya. Hatuko pale leo mtazamaji, kuna siku tutaleta hilo, lakini leo hii nataka tu wewe uweze kujua kanisa ni nini. Hilo ndilo swali la leo, na tutasoma ama nitaweza tu kunukuu kitabu cha Ufunuo 12. Ufunuo 12 kuna kitu ambayo mtumishi wa Mungu Yohana anaiona pale. Kuna maono ama kuna maono ambayo yako pale, na Yohana anaona mama mjamzito ambaye amevaa jua akakanyaga mwezi, kichwa chake amevaa taji la nyota 12. Najua mtazamaji, kwa njia siku nyingine ama kama hujasoma kuna hadithi ambayo iko pale, ningependa usome. Lakini kwa wale ambao wanaelewa, tunafahamu kwamba mwanamke anapotajwa katika unabii kuna jambo ambalo linamaanisha. Tusome katika kitabu cha Waefeso 5:27 na pia 32.
Waefeso 5:27 inasema, apate kujiletea kanisa tukufu
27. Apate kujiletea kanisa tukufu
lisilo na ila wala kunyanzi
lisilo na ila wala kunyanzi,
wala lolote kama hayo,
wala lolote kama hayo,
bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Kwa hivyo yale ambayo yanaongelewa pale ni kwamba kumbe kuna mwanamke pale ambaye ati apate kumletea asiye na mawaa, asiye na kunyanzi, asiye na doa. Ina maana gani? Luka 32 pale pale.
32 kasema, siri hiyo ni kubwa,
Siri hiyo ni kubwa. Kumbe mambo ambayo yameongelewa pale na Paulo yalikuwa siri, yalikuwa kana kwamba ni fumbo, na sasa anasema ni kubwa. Ina maana gani?
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Kumbe ananena habari ya Kristo na kanisa. Kwa hivyo enda nami pia Wakorinto wa pili 11 mstari wake ni wa pili. Wakorinto wa pili 11 mstari wa pili. Kumbe Paulo anapoongea pale anairejelea kanisa na Yesu Kristo mwenyewe. Soma pale.
Wakorinto wa pili 11:2 ikasema, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu,
Naam. Wivu wa Mungu.
naam,
Mambo endelea, mambo gani hayo?
kwa kuwa naliwaposea mume mmoja
Naliwapozea mume mmoja.
ili nimletee Kristo bikira safi.
Kumbe aliwapozea mume mmoja ili amletee Kristo nini?
Bikira safi.
Bikira safi. Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia, mambo ya unabii, tunapotaja mwanamke tunamaanisha kanisa. Kwa hivyo kanisa ambalo linaonekana katika Ufunuo 12 tunaambiwa pia kuna joka aliyemkasirikia mwanamke huyo. Mwanamke huyo kwanza unajifundisha alikuwa mjamzito na alilia kabisa akiwa na uchungu ya kuzaa. Kwa hivyo kanisa ilikuwa lini na ujauzito? Lakini kabla ya pale kuna pia fundisho potofu ambayo inasema kwamba ati mwanamke huyo wa Ufunuo 12 eti kwamba huyo ni Maria. Na je, Ni lini Maria amevaa jua? Ni lini Maria amevaa taji la nyota 12? Na tena ni lini Maria alikuwa juu? Maana onyesho hilo lilionekana juu mbinguni, haikuwa humu duniani. Kwa hivyo fundisho hilo la kusema mwanamke huyo ni Maria ni uongo. Kwa hivyo tumethibitisha kwamba ni kanisa. Lakini ni lini kanisa lilikuwa na ujauzito? Tunasema mjamzito kwa lugha ya Kiingereza wakati mwingine anaitwa expectant mother. Expectant inatokana na jina expect. So that woman ana expect kitu fulani, anatarajia kitu fulani. Anatarajia lini? Anatarajia kuwa na mtoto, kama tu vile mama pale nyumbani anapokuwa anatarajia kuzaa mwana, ako na matarajio makubwa. Kwa hivyo kanisa lile la wana wa Israeli, Wayahudi, lilikuwa na ujauzito kwa njia gani? Wote walijua kwamba hivi karibuni waliposoma vitabu vya manabii, Isaya anasema mwana amesaliwa, anasema jina, Mika anasema mahali ambapo mwana huyo atazaliwa. Kwa hivyo kanisa na wale wote ambao walikuwa na fundisho na walielewa unabii, wanasema walielewa vizuri kwamba Yesu Kristo angekuja kuzaliwa. Shida ni ile walielewa kwamba angekuja kuwa mfalme wa kidunia. Kwa hivyo walikuwa wanatarajia sana, they were longing for this day. Ni lini huyu Yesu Kristo atafanywa namna gani? Atazaliwa tupate huyu kiongozi. Kwa hivyo ilikuwa na ujauzito kwa njia hiyo. 12:17 Ufunuo. Mtazamaji, nimeihadithia ili naomba tu uende ujisomee uelewe Ufunuo 12. Kwa hivyo 12:17 kuna jambo ambalo liko pale.
Ikasema, joka akamkasirikia yule mwanamke,
Msomaji, joka akamkasirikia yule mwanamke.
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia,
Akaenda kwa hivyo akaenda akafanya vita juu ya wazao wake waliosalia,
wazishikao amri za Mungu
wazishikao amri za Mungu.
na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Kwa hivyo kuna watu pale ambaye joka alipokasirikia mwanamke huyo, alipokasirikia kanisa, alienda kufanya vita na wazao wa mwanamke, yani watoto ambao washiriki wa kanisa hilo, wakafanya vita. Kwani washiriki wa kanisa hilo wanafanya namna gani? Wanashika amri za Mwenyezi Mungu na kuwa nani? Na imani ya ushuhuda wa Yesu Kristo.
Ushuhuda wa Yesu. Naam.
Kwani kanisa basi iko na tabia mbili: kushika amri za Mwenyezi Mungu, ambayo amri hizo zinapatikana katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 2 hadi 17. Ama unaposoma pale unapata amri zote 10. Mpendwa, je, ushuhuda wa Yesu ni nini kwa mujibu wa Biblia? Ningeomba tu tusome kitabu ni cha Ufunuo 19:12, 19:10, tuweze kujua ushuhuda wa Yesu ni nini.
Ikasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Naam, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Angalia usifanye hivi.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Mimi
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Kwa hivyo kanisa la Mungu liko na vitu viwili, inashika amri za Mwenyezi Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Na ushuhuda wa Yesu Kristo ni roho ya unabii. Na je, roho ya unabii ni nini? Waadventista wa awalia wanaelewa fika kwamba tunapotaja roho ya unabii tunarejelea maandishi ya mjumbe wa Mungu ambaye anaitwa Ellen Gould White. Katika baptismal vows ya kanisa la Kiadventista la awalia, baptismal vow number 14 ilikuwa inasema kwamba ama candidate anayebatizwa alikuwa anaulizwa viapo 14, na kiapo cha 14 ilikuwa inauliza, je, waamini kwamba kanisa la masalio iko na ushuhuda ya roho ya unabii, na kwamba ushuhuda huu wa roho ya unabii imedhihirishwa katika kanisa la Kiadventista kupitia kwa maandishi ya Ellen Gould White?
Sasa anaye candidate huyu angeinua Biblia katika mkono wake wa kuume na anasema kwamba ndiyo, ninaamini. Kwa hivyo kanisa letu la Kiadventista la awali lilijua fema kwamba tuko na roho ya unabii, na kwa hivyo kanisa la Mungu lazima linatii roho ya unabii na Biblia. Na tunaposoma kitabu cha roho ya unabii moja ambacho kinaitwa Selected Messages Volume 3, 3SM. Kwa ufupi unaweza andika kwa simu yako 3SM 30.3. Ningependa tusome point 3, lakini ningekuomba sana mtoto wa Mungu ambao umekubaliwa uweze kusikia mafundisho haya, anzia dot 1, yani paragraph 1 hadi uendelee. Unaweza anza juu, unaweza anza page 1 na hiyo kitabu, ni vile tu hiyo nukuu ndio ningependa tuweze kukitumia kwa sasa. Ukianza point 1 inatuambia kwamba Bible principles first, tujifundishe ya Biblia kwanza, alafu ya roho ya unabii itafuata baadaye. Sasa mstari wa katika haya ya tatu inatuambia nini msomaji?
Scripture and spirit of prophecy have same author.
Kumbe maandishi ama maandiko ya Biblia na maandiko ya roho ya unabii iko na mwandishi mmoja. Huyo mwandishi ni nani? Endelea.
The Holy Ghost is the author of Scripture.
Kumbe Roho Mtakatifu ndiye mwandishi wa Biblia na ni ndiye mwandishi wa roho ya unabii. Kwa njia gani? Endelea.
These are not to be twisted and turned to mean what man may want them to mean.
Kwa hivyo mtu asifichakachue akaweka jinsi yeye mwenyewe angependa imaanishe, bali
To carry out man's idea and sentiment to carry forward man's sin as all hazards.
Kwa hivyo vile mtu anaweza tumia Biblia asema ho, tumeruhusiwa kunywa pombe kidogo, ama atwist tu kwa njia ambayo yeye mwenyewe anapendezwa, anaambiwa haustahili kufanya hivyo kwa Biblia, tena haustahili kufanya hivyo kwa roho ya unabii. Endelea msomaji.
Katika point 4 inasema Ellen White calls her writing a laser light.
Asante. Unapoendelea pale tunaambiwa kwamba dada White anasema kwamba maandishi haya ya roho ya unabii ni mwanga mdogo na Biblia ndiye mwanga mkubwa. Kwa hivyo mwanga mdogo na mwanga mkubwa hauwezi ukapingana kamwe, lakini tutatumia Biblia na roho ya unabii, na hiyo ndiyo kanisa la Mwenyezi Mungu. Lakini sasa tunaposema sisi ni wana matengenezo, ina maana basi kuna mahali ambapo kanisa la Kiadventista labda limeasi ama limeacha imani ile ya kwanza, na ndipo sisi tukasema kwamba tunarudi katika kufanya kutengeneza upya, kama tu vile Ezra na Nehemia walifanya upya, kama vile watu wengi katika Biblia wamefanya matengenezo, nasi pia lazima tufanye matengenezo, turudi kwa yale ambayo tumehamishwa. Nimesema kwamba hayo yatakuwa ya siku nyingine. Lazima umefuata, ningekuomba uweze kufuata mafundisho haya ili upate hiyo fundisho lingine. Leo tu ningependa tujue kanisa ni nini. Kwa hivyo tutasoma kitabu kingine ambaye ni Yuda 1 mstari wa 3 na uendelee na ule wa 4. Maana kuna fundisho liko, kuna jambo ambalo liko pale. Msomaji, Biblia Yuda 1:3 na 4.
Aha. Yuda 1 ikasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, niliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwashindanie imani waliokabidhiwa.
Endelea.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Kuna kitu imeruka pale msomaji. Mshindanie imani.
Mshindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Asanti, hapo ndio niliitaka, alafu tutaenda tu mstari wa 4 baadaye.
Naam.
Kwa hivyo tunaambiwa kwamba Paulo anasema alipokuwa akiandika mambo ya wokovu wetu ambayo amerekodi katika epistles ama barua za Paulo, kuna pia jambo ameona sasa katika kitabu cha Jude aitilie mkazo. Jambo gani hiyo? Ati atuambie kwamba tushindanie imani ambayo watakatifu walikabidhiwa mara moja tu. Kwa hivyo Mungu wetu si Mungu wa kubadilika. Alitoa anaposema hii leo ni kweli, hiyo kweli itabaki siku zote, na anaposema hii ni uongo na hamstahili kuamini hii, inabaki vivyo hivyo hadi mwisho. Kwa hivyo Mungu abadiliki, na ndiposa Paulo anasema mshindanie imani hiyo ambayo ilikabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Tu.
Mstari wa 4 inasema namna gani?
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri
Kumbe kuna watu ambao wamejiingiza kwa siri kwa mujibu ya fundisho hili basi kwa kanisa. Kanisa la Mungu ni moja, haiwezi kuwa makanisa ama madhehebu. By the way, hakuna makanisa, ni madhehebu, na kanisa la Mungu ni moja. Kwa hivyo kuna watu ambao wamejiingiza katika kanisa kwa njia ya siri. Endelea.
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Kumbe kuna watu waliandikiwa hukumu fulani tangu zamani. Watu hao ni kina nani?
makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Oh, makafiri. Watu hawa wanabadili neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
nao humkana yeye aliye peke yake Mola
Wanakataa Mungu aliye peke yake. Alafu
na Bwana wetu Yesu Kristo.
kumbe kuna watu ambao wamejiingiza katika dini ambao wanamkataa Mungu na wanamkataa Yesu. Hilo jambo tutakapoingia fundisho la pili, mtazamaji utaielewa vizuri mbona Biblia imeandika hivyo.
Naam.
Maana sisi hatuwezi tukawa na nguvu ya kutoa mafungu mapya. Lazima tusome tu yale ambayo yamerekodiwa katika Biblia. Kwa hivyo tumeona Biblia tunaambiwa kwamba kumbe kanisa ni nguzo na ngome ya kweli. Kitabu ni cha Isaia 1:18 hadi 21. Ningependa tufike pale.
Isaya 1:18 inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Haya, njooni tusemesane.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Endelea.
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa na upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Mji huu uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba?
Malizia 21 ni hiyo. Asante. Kwa hivyo tumeona kuna wito ambaye Mwenyezi Mungu anatumia mtumishi wake Isaia, anaita watu njooni tusemesane. Kwa hivyo wito huo ukawa umefanywa, umefanywa, umefanywa. Anasema mkija mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa basi mtakufa kwa upanga wa Mwenyezi Mungu. Inapofika 21 inaonyesha kabisa watu wamekataa kurudi, na ndipo anasema mji huu uliokuwa mtakatifu umekuwaje kahaba? Mpendwa, leo hii nitakuachia pale ili hapo katika kipindi kitakachofuata tuweze kujifundisha vizuri. Je, ni mji gani ulikuwa mji wa Mungu na baadaye ukawa mji ilikuwa mtakatifu lakini sasa limekuwa kahaba? Na tutaona tunaposema katika mambo ya kiroho kahaba tuna maana gani? Kwa hivyo kwa leo Mungu aweze kukubariki unapoendelea sana kufuata fundisho hili. Kwa fundisho letu tutakalofuata tutaendelea kuchimba zaidi tuelewe kanisa ni nini, maana hatutaweza kumaliza fundisho hilo. Alafu baada ya hayo tutakuwa na mafundisho mengi ambayo ni misingi ya kanisa la Mungu la kweli. Utawasiliana nasi kwa njia ambayo tutakuelekeza hapo baadaye. Mungu aweze kuwabariki. Labda tu niwapishe ndugu wenzangu wawe na jambo moja moja la mwisho, kwa maana tungependa kufunga kipindi hicho. Ndugu Cheruiyot, ambia jambo moja yule ambaye anatutazama pale kwenye video.
Asante sana. Kwanza ningependa kushukuru kwa sababu tumeweza kupita katika wakati ambao umepita, tumeweza kujadili kuhusu kanisa ni nini. Na hata kama tujafika mwisho wake, ningependa ili muweze kufuatilia ili tuweze kujua. Kwa maana kanisa ya Mungu inafuata amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu, ambaye tumeweza kuona ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Vivyo hivyo, ningependa kuwafahamisha kuwa tuzidi kusoma maandishi ya dada Ellen White ili iwe mwongozo wetu na pia Biblia iwe ni mwanga mkubwa. Asante.
Asante. Karibu ndugu Langat.
Asante sana watumishi wa Mungu. Pia mimi ningependa kuongezea kwamba tumeweza kujifundisha kuhusu kanisa la Mungu, na jinsi ambavyo tumesikia ni ya kwamba hatujaweza kufika mwisho wa mafundisho yetu, lakini kila ambacho ningependa kuhimiza ni ya kwamba tuweze kushika amri za Mungu na pia tuweze kusoma ama kuelewa kuhusu roho ya unabii. Sina mengi, Mungu awabariki sana.
Asante.
Amina. Ndugu, utatufungia pia katika maombi.
Naam. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tuko miguuni pako wakati kama huu. Tunasema ni asante kwa ulinzi wako, maana umekuwa pamoja nasi.
Tangu kulipopambazuka hadi wakati ama wakati huu wa jioni. Tunasema ni asante kwa afya nzuri, asante pia kwa fundisho ambalo limeweza kuendelea, umeweza kutumia mtumishi wako na umeweza pia kubariki mtazamaji. Naomba ya kwamba tunapoendelea kujifunza mambo haya, hebu na Roho wako Mtakatifu aendelee kutuongoza, utufunulie yale ambayo umetukusudia. Tuongoze leo na hata milele, maana naomba katika jina la Yesu aliye mwana na mwombezi wetu. Amen.
Amen.